Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa chaneli hii, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wote wale ambao wenye kutazama na kunisikiliza, na wenye maradhi Mwenyezi Mungu awatie nguvu, wenye shida za aina mbalimbali Mwenyezi Mungu atatue shida zao, na kila yule ambaye ataishare video hii ili kuisambaza elimu hii, basi Mwenyezi Mungu akamfungulie riziki zake za mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Hatume tume ya malaika wake imsimamie usiku na mchana wake kwa ajili ya kumlinda na kumuongoza katika maisha yake. Tusemeni amin. Yoyote atakayeshare inshallah kuwa pamoja na mimi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, darasa letu la leo tunataka tutazame jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hawasi zake. Jina gani la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jina linaloitwa Badduhu. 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 Jina hili kwa mtu ambaye atafungamana nalo, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalisoma jina hili mara 12,000 kwa siku, mara 12,000 kwa siku, basi mtu huyo Mwenyezi Mungu atamfungulia mambo yake ya sasa na yajayo kwa idhini yake na utukufu wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hili jina Badduhu ukalifanya kwa taratibu zifuatazo, basi utaona maajabu makubwa sana, maajabu makubwa sana. Twende sambamba ili uweze kupata faida hii. Kuna watu wanasema kwamba nawafungukia sana watu mambo mazito mazito. Ni haki kuambia watu wayafanye ili kuepukana na shirki. Kuna watu wanakwenda kufanyiwa mambo ya ajabu. Kuna watu wanapelekwa sijui mizimuni huko, sijui kwenye mizimu, sijui mapangoni, sijui wapi huko. Wakati ukimgeukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukafungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukahitaji msaada wowote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakufanikishia wowote ule. Mtangulize Mwenyezi Mungu, Allah anakufanikishia. Kuna njia nyingi Mwenyezi Mungu ametufundisha. Kwa hiyo ukitumia hili jina Badduhu, ukafanya taratibu hii, ukafanya istighfari, ukafanya mara 313, kisha ukafanya swalatu ala nabi 313, kisha baada ukishafanya hivyo ndiyo utataja sasa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Badduhu, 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 Badduhu. Utataja Badduhu, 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 Badduhu. Ukifika 1000, ukifika 1000 utasema Badduhu, Badduhu atifutuhu. Kila utakapofika kwenye 1000 utasema Badduhu, Badduhu hatifutuhu. Kisha utaendelea tena Badduhu, Badduhu, Badduhu. Ukifika tena kwenye 1000 utasema Badduhu, Badduhu hatifutuhu. Utafanya hivyo.
Sasa basi, imeelezwa kwamba kama mtu atafungamana nayo, kwamba atafungamana nayo kusoma Badduhu Badduhu ndani ya siku 14 ama ndani ya siku 21 kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akafika kwenye Badduhu Badduhu hati futuhu, Badduhu Badduhu hati futuhu, akafika mpaka hapo, kila katika ile 1000 anafika Badduhu Badduhu hati futuhu, akienda mpaka imefika 1000 atasema Badduhu Badduhu mpaka izifike 12,000 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mtu huyo saala Allahu umuran, Mwenyezi Mungu anamuwekea wepesi wa ruzuku zake, yani na riziki zake, wayaruzuku na ruzuku zake, na Mwenyezi Mungu atamruzuku pasina hesabu, atamruzuku, atampa riziki ambayo yeye hakuitarajia, bila kutarajia. Maana yake ukisoma hili jina Badduhu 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 mpaka ukafika hati futuhu, kwanza mtu anaweza akajiuliza kwamba shekhe, kulikoni hili jina Badduhu? Tutakuja kuambiana hapo mbele. Kwa hiyo endapo kama utadumu nalo ukalisoma 12,000 kwa siku 14 au kwa siku 21, utaangalia wewe muda mzuri wa kufanya ni upi. Mwenyezi Mungu anakupa riziki zako pasina hesabu na bila kutarajia. Haya ni majina ya zamani sana, ni majina ya zamani wakubwa wameyazungumza kwenye kitabu hichi tunachokitumia mimi hapa, ambacho ni kitabu mimi hapa